Vichache. Nimesema kwamba ni maumivu yanayokuwa ndani ya mtu au ndani ya moyo wa mtu anapopitia kipindi fulani. Tukirudi kwenye maana ya hatima, tulisema hatima ni jumla ya mawazo ya Mungu, mabano, makusudi ya Mungu ambayo anakuwa nayo ndani yake mwenyewe, anayaweka ndani ya mtu kabla hajazaliwa tumboni mwa mama yake, kabla hajatoka tumboni mwa mama yake, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Yeremia tulichoanza nacho kabisa mara ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Tukasema kwamba Yeremia alikuwa hajui chochote, lakini alipoambiwa kwamba kabla ya kuwepo duniani huku, kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako nilikujua, nimekuweka kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anaruhusiwa kuingia duniani, wewe kijana ulio mahali fulani unafanya kazi, wewe kaka, wewe dada unapitia maisha fulani, changamoto fulani, elewa kabisa kuna mawazo Mungu alikwisha weka ndani yako ili uyafanye ukiwa hapa duniani. Maana hapa duniani ni sehemu ambapo tunaandaliwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna maisha tunayoyapitia. Katika michakato ya maisha ni safari fulani. Na hiyo safari kuna mazingira fulani tutakutana nayo, lakini pia kuna matukio mbalimbali tutakutana nayo. Na kama mlivyojifunza katika somo letu la kwanza kabisa, wiki ya kwanza tulioanza nayo, tulizungumza kwamba pia hatima ni jumla ya matukio. Tutakutana na matukio mengine ni mazito, mengine yanaumiza, mengine ni ya furaha. Kwa hiyo kuna matukio mbalimbali tutakutana nayo. Kwa sababu unataka kwenda mbali, lazima utakutana na matukio kadhaa kadhaa, mengine yataumiza moyo wako. Sasa uchungu ni hizo hisia unazozipata baada ya kuwa umeumizwa au umetendwa jambo fulani ambalo sio jema, ambalo linahatarisha maisha yako. Hisia unazokuwa nazo za ndani zinazosababishwa na hali fulani ya maumivu kulingana na kitu ambacho umefanyiwa na mtu au umefanyiwa na mamlaka, kulingana na sababu mbalimbali. Zipo sababu nyingi ambazo hatuwezi kuzitaja, maana ni nyingi sana kulingana na maisha ya mtu binafsi. Na lakini hisia hizo zikiendelea, mtu anapopokea uchungu, hisia zinapoendelea zile za maumivu ndani, hisia hizi zikiendelea zinaweza kusababisha madhara mengi mengi. Nitaelezea huko baadaye madhara gani, lakini naomba nitaje kwa ufupi. Madhara yanaweza katokea, unakuta mtu analipa kisasi kwa sababu amefanyiwa kitu kibaya. Mwingine anakuwa na madhara mfano kutosamehe. Mwingine anasema huyu kamwe siwezi kumsamehe kwa sababu amenifanyia hiki na hiki. Mfano sisi vijana, kuna wengine wako ni mahusiano, mwingine amefanyiwa kitu kibaya, mwingine amepotezewa muda wake, mwingine amekaa miaka mitatu anamsubiri mtu na hatimaye akampotezea muda wake. Zile hisia zinazoingia ni za maumivu. Sasa zinapoendelea zinatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Kwa uchungu sio kwamba kila mtu anaupata. Mtu kuumia ni kawaida ya binadamu kwa sababu anayo nafsi. Nafsi inaweza kuumia. Nafsi inasimama na eneo la hisia. Kwa hiyo sasa mtu lazima aumie pale anapokuwa amenyimwa haki yake. Lakini sasa je, hizo zinapoendelea kitu gani kitatokea? Kinachotokea kinaitwa uchungu. Uchungu ndio ukiingia ndani ya mtu, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Unakuta mtu ana hasira, mwingine anakaa tu na hasira, mwingine anaweza kurudi nyuma kimaendeleo, mwingine anaweza kukuta mtu anapata magonjwa ya vidonda vya tumbo, kansa, magonjwa mbalimbali ambayo mengine wanaita wanasema changamoto ya ufahamu na ubongo. Unakuta mtu uwezo wanaita depressed, unakuwa depressed, yani unakuwa na hali fulani, mara wanasema stress. Mtu mwingine anakuta na stress kwa sababu ya ile ya hali iliyotokea kwake, kulingana na mfumo wa maisha alionao. Ile hali iliyotokea kwake inaweza ikasababisha sasa yeye akapata uchungu. Ikijirudia rudia na ikaendelea kukaa sana, maumivu yanayokuwa hapo ndani ya moyo wake yanasababisha kitu kinaitwa uchungu. Madhara yapo mengi, yapo madhara mengine ya magonjwa na matatizo ya kujirudia rudia. Unakuta tatizo lilitokea kwanza likamuumiza, lilipomuumiza yeye aliendelea kupata yale maumivu, hatimaye akapata uchungu. Akija kurudi kwenye eneo lile lile akiwa ana experience au anapitia ujuzi wa jambo lile lile, tatizo linajirudia tena. Unakuta mtu mwingine ambaye anapitia changamoto ya mahusiano alipata uchungu mara ya kwanza. Ule uchungu asipouondoa, kwa sababu ni maumivu yaliyoendelea yakaendelea yakakaa ndani yake akatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Uchungu unaweza ukasababisha kurudiwa kwa matukio. Mfano nasema mwingine aliingia katika mahusiano akatendwa, akaumizwa, hatimaye kuumia kwake hakukuweza kukufanyia kazi, hakufanyia chochote kazi. Maumivu yakaendelea kukaa kukaa kukaa, yakatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Akiingia kwenye mahusiano mengine inaweza kumpelekea kuingia katika same mistake, aina ile ile ya changamoto ambayo imetokea katika mfumo wake wa maisha au mfumo wake wa kukaa katika jamii yake. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana ambavyo tunajifunza tunapoelekea katika hatima zetu. Tulitoka katika kipindi kilichopita tuliangalia kwa habari ya hofu, sasa hivi tunaangalia kwa habari ya uchungu.
Katika maisha tunayoelekea tulionayo kama vijana, tuna ndoto zetu, tunatamani kufika mahali fulani, lakini pia unaweza ukaona unatamani uwe na mke, unatamani uwe na mme, unatamani uwe na familia. Ni kitu cha msingi sana ambacho tunatamani kila mmoja afikie katika malengo hayo. Ni kitu cha msingi sana. Sasa wewe unanitazama mahali hapa, nafikiri umeanza kupokea angalau uelewa kwa nini ninazungumza kwa habari ya uchungu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini katika maisha na jamii tulizonazo tumepata majanga mbalimbali kupitia hii changamoto ya uchungu. Uchungu, mtu mwingine anaweza akasema kwani mimi nikiwa na uchungu kuna shida? Hapana. Uchungu ukiwa ndani yako kuna shida. Isipokuwa unapokuwa na maumivu ndani yako hakuna shida, kwa sababu maumivu ni sehemu ya maisha. Mfano, umekutana na kitu, mfano mtu amekufanyia jambo baya, umesikia maumivu. Wewe ni mwanadamu, lazima usikie maumivu. Lakini yale maumivu yanapoendelea yakatengeneza kitu kinaitwa uchungu, hiyo ni shida. Kwa sababu hapo itasababisha vidonda vya tumbo. Mwingine hawezi kula chakula kwa sababu ameumizwa na yale maumivu yametengeneza kitu kinaitwa uchungu. Unajua kukutana mtu anatembea, mwisho unasikia anapiga kelele kwa kulia, kwa sababu amekaa, ule uchungu unataka kulipuka kama bomu. Maana mtu mmoja akawa anasema katika kitabu chake kwamba uchungu ni sawa na bomu ambalo linasubiri muda wote kulipuka na limeshachomolewa fuse yake ili iweze kulipuka. Uchungu unatafuta sehemu pa kutulia. Ndio maana mtu mwingine akifanya kitu kibaya, akafanywa kitu kibaya, akafanywa kitu kibaya, yale maumivu yakaendelea, akatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Anaweza akakutana na mtu mwingine akamfanyia kibaya, kwa sababu tu ni kama anatuliza ile hasira aliyonayo. Kwa sababu hiyo inakuwa ni uchungu. Uchungu ni kitu kibaya ambacho ukikaa ndani ya mtu kinaharibu mfumo mwingi, mfumo wa kufikiri, mfumo wa maendeleo. Uchungu unaharibu, uchungu unaleta hasara. Ninakumbuka mtu mmoja ni askari, alikuwa tukiwa kanda ya ziwa kule, yeye alikuwa amenunua boti mbalimbali, boti kwa ajili ya kuvua samaki. Ni rafiki yangu sana, akawa ananiambia, brother, hawa vijana ambao tunawapa kazi ya kuvua samaki wanakuja, wanaenda wanauza, alafu wanamwambia leo tumekosa samaki. Sasa nimepata taarifa. Huyo mtu akawa anapokea taarifa kila wakati. Alipopokea taarifa kila wakati, kuna siku fulani akaniambia, my brother, nachoenda kukifanya leo cha ajabu sana. Nikasema kwa nini? Akasema hapana, sasa hivi nasikia uchungu kwa sababu maumivu yamefika mwisho. Akaenda akachukua zile boti zote, kumbuka amenunua mwenyewe, akachukua na nyavu zote, akamwaga mafuta ya taa au mafuta ya petroli, akawasha kiberiti, vyote vikaungua. Kwa hiyo hasara ni kubwa imetokea, lakini ni kwa sababu ya uchungu ambao kwa hiyo uchungu pia unaweza kusababisha mtu asifanye maamuzi sahihi. Mfano kama yule amechoma bidhaa zake tayari, sasa ana boti zile tena, ana vile vifaa tena vya kufanyia kazi. Angesema basi hawa ni waondoe katika kazi, boti nibaki nazo, lakini aliamua kuchoma vitu vyote. Na nakwambia alikuta wana samaki kadhaa, akachoma vitu vyote, akasema naomba muondoke, na wale watu wakaondoka. Sasa hasara imepatikana kwake kwa sababu ya uchungu. Uchungu unaweza kusababisha madhara mengi kwenye maamuzi. Maamuzi unaweza kufanya ya ajabu sana kwa sababu ya uchungu. Kuna mtu mwingine anaweza akafika hatua mpaka ya kuhatarisha maisha ya mtu mwingine kwa sababu tu ya uchungu. Kwa hiyo maumivu yakiwa ndani yako, hiyo sio shida. Lakini maumivu yakitengeneza kitu kinaitwa uchungu, hiyo ni shida sana. Kwa lugha nyingine wanaita bitterness. Bitterness ni kitu kibaya baya sana, kinasababisha majanga katika jamii tulionayo. Madhara mengi mnayoona yanayoonekana katika mambo ya ndoa ni kwa sababu ya watu wamekuwa na uchungu. Mwanamke amefanyiwa jambo leo, ametulia nalo, limetengeneza maumivu. Siku ya kesho amefanyiwa jambo lingine, limetengeneza maumivu. Maumivu yakitengenezeka, yakatengenezeka, yakatengenezeka, yanakuja kutengeneza kitu kinaitwa uchungu. Uchungu ni sawa na sumu inayokuja kufanya kazi juu ya mtu fulani. Uchungu ni kitu kibaya ambacho tunashindwa kukielezea katika viwango vyake, lakini kiukweli jamii zetu tumevurugwa na mambo mengi kwa sababu ya uchungu. Viongozi wameshindwa kuelewana kwa sababu ya uchungu. Sawa, kuna kitu kinaitwa maumivu. Maumivu yanaweza yakaondoka. Ndio maana siku hizi kuna mtu mwingine anasema maumivu, kuna msemo mmoja nilikuwa nasikia kwamba mtu anakuambia maumivu yakija, hebu tumia dawa, na yakizidi muone daktari. Kwa nini anasema hivyo? Maumivu yakiwepo ni unatumia dawa, yakizidi maana yake niseme kwa hali halisi, maana yake kama amefika katika hatua ya kuonyesha kufika katika level kubwa, lazima sasa yasababishe changamoto katika maisha ya mtu. Ndio maana nakwambia muone daktari maumivu yakizidi. Kwa ni Kitu cha msingi ambacho sisi kama wanajamii tunaotaka kufika mahali, vijana mnataka kufika mahali fulani, unajua umeingia katika mahusiano, kwamba unatamani uingie katika ndoa, elewa kabisa unatakiwa ujifunze kutunza vitu hivi, jifunze kuondoa uchungu, jifunze kuondoa haya maumivu ili usifike katika hatua ya kufanya vibaya. Lakini madhara ni mengi sana. Mtu mwingine hata kama wale wanaopenda kufanya maombi mbele za Mungu, kama una uchungu, Biblia iko wazi, hairuhusu mtu kufanya maombi akiwa na uchungu. Anabidi akatengeneze na mwenzake. Hiyo inajulikana wazi kwamba huwezi fanya chochote, Mungu hawezi kukusikia kama hujaweka sawa na mwenzako. Ni kitu ambacho unabidi ufanye, na hiyo ndio mambo ambayo yanasababisha watu taifa na taifa wanapigana kwa sababu ni uchungu umedhiriana. Lakini pia tunasikia nchi kwa nchi, kabila na kabila limepigana. Changamoto zote, hata waliosoma historia wanajua changamoto zinazotokea katika maisha ni kwa sababu ya kuwa na uchungu. Uchungu umekithiri. Lakini pia uchungu unaweza ukasababisha mabadiliko katika mwili. Unaona mtu fulani ghafla alikuwa amenenepa, kesho amekonda. Unauliza kwa nini? Anakwambia mimi nasikia hali yangu sio nzuri, nina mawazo sana. Uchungu unaweza kusababisha mtu hata kukonda mwili wake. Lakini pia uchungu unaweza kusababisha hali ya mabadiliko ya mwili. Mfano ngozi inaweza ikabadilika mpaka ngozi ikashikamana kwa sababu ya uchungu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, sijajua kama ni kweli, akasema watu wa zamani bwana walikuwa wanajua kitu fulani. Mfano wamama wanapoelekea kujifungua, wakizaa mtoto siku ya leo na mtoto akazaliwa labda amekunja, ana alama ya mkunjo katika uso wake, wengine wanasema amekunja ndita. Ukiona ana mkunjo, watu watasema huyu mama aliteseka wakati ana mtoto nini, akiwa na mimba yake, huyu mama atakuwa alipita katika kipindi kigumu. Wanakuuliza kabisa, hivi uliwahi kuteswa na mume wako au una kitu chochote? Ghafla atasema ndio, kwa sababu anajua kwamba wakati ana mimba akipitia changamoto za mateso inamwathiri sasa mwenyewe, na akipata hali ya maumivu yakamtengenezea uchungu. Shida sio kuwa na maumivu, shida ni maumivu kutengeneza uchungu, hata yanamwathiri mtoto. Afadhali akapata maumivu yasimpelekee kutengeneza kitu kinaitwa uchungu, lakini akitengeneza uchungu mpaka mtoto anaathiriwa. Mtoto anazaliwa leo lakini amekunja, yuko serious na maisha, yuko serious kabisa. Hiyo nimeiona. Sasa tukija kwenye sababu za kisayansi, mimi usiniambie, mimi sio mtu wa sayansi eneo la kiafya binadamu, lakini naongelea kwa habari ya asili ya zamani. Walikuwa wanajua kama mtoto akizaliwa amekunja hivyo, anasema huyu ni hatari, huyu ana uchungu. Kwa nini? Uchungu kaupokea kwa mama yake. Ni vitu ambavyo vipo, jamii inajua, wazee wanafahamu kwamba ukipitia hii changamoto, aha, bwana, tunajua kabisa mtoto huyu amezaliwa na akiwa tumboni mwa mama yake, hapo hapo alipo alikuwa ana uchungu mama yake, na huo uchungu umesababisha mtoto amezaliwa namna hii. Ghafla mtoto mdogo anazaliwa ni mkali kali tu bila sababu, haeleweki imekwaje. Ni changamoto ambazo tunazipata, na tukizirekebisha tutafika mahali ambapo ni sahihi. Na Mungu anatamani tufanye vizuri katika maisha, anatamani tufanye vizuri katika dunia hii kabla hatujafika sehemu nyingine. Hapa duniani tunapofikia, huu muda tutumie vyema na tufanye vizuri katika maisha. Lakini vikwazo mbalimbali kama hivi vya kututengenezea uchungu tusifike mbali. Hebu tuhakikishe jinsi gani ya kuviondoa, na nitaelezea baadaye jinsi gani ya kuondoka katika kipengele hicho cha changamoto ya uchungu. Nimetoa mifano kadhaa kwamba uchungu una madhara mengi, madhara ya magonjwa, sababisha kutosamehe, mwingine analipiza kisasi, mwingine anafika hatua ya kupoteza maisha ya mtu mwingine kwa sababu tu ya uchungu. Wengine sasa wakiingia kwenye mambo ya kiroho, mwingine anasema naenda kumloga. Ulishasikia mtu anasema yani huyu naenda kumfanyizia, lazima nimharibie familia yake. Yani hata wasiohusika anaenda kufanya kitu kwa sababu tu amesababishwa moyo wake kuwa na maumivu, na maumivu yamesababisha uchungu. Ni kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho kipo katika jamii, tusipokishughulikia kitasababisha vijana wetu wasifikie katika hatima zao, lakini pia kitasababisha sasa watu wasifike katika hatua zao wanazotamani kuziendea. Ni kitu cha msingi ambacho inabidi ukijue. Baadaye tutaona mfano mmoja mmoja wa haya madhara, tutaona baadaye, lakini hapa natoa tu mrejesho au ambao ni utangulizi mzuri ili uweze kunielewa ninapoelekea. Lakini pia nimeona mifano mbalimbali. Kuna mfano mwingine nilimuona mama mmoja hawezi kupata mtoto. Kuna kipindi ilikuwa mwaka 2014, nilikuwa nimeenda sehemu fulani, tumeenda kwa mtumishi mmoja akawa anaombea vijana, na tukiwa wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, tumefika mahali fulani akawa anaombea vijana, na dada mmoja alikuwa anapitia changamoto kutopata mtoto. Alafu mtumishi wa Mungu wakati anaomba, ndani yake akaambiwa kwamba huyu mama ana uchungu, akamuita mbele, naona ndani yako una uchungu, kwa nini? Akasema nina uchungu sana, mimi sijui ni kwa nini. Akasema hapana, kuna mtu hamjawekana sawa, Akasema mbona mimi sione? Akasema je, hebu niambie mama mkwe vipi? Akasema yeye, yani mama mkwe mimi sitaki hata kumuona. Nasikia yani kinyaa. Nasikia mama akaanza kulia pale. Mchungaji akasema huyu mama ana uchungu na tatizo alilonalo la kutopata mtoto. Sasa nini afanye? Akasema kabla ya kuendelea na maombi, ninaomba, je, uko tayari kumsamehe? Na je, uko tayari kwenda kushuka na kusema mama, ninaomba unisamehe kuanzia leo, mimi ni rafiki yako? Alipofanya hivyo, nakwambia baada ya wiki 2 mama amepokea ujauzito, ameshika ujauzito, ameconceive, hatimaye akawa anaendelea na kliniki yake. Sasa nikwambie ukweli, uchungu unaweza kusababisha vitu vingi. Uchungu unaweza kusababisha vifungo pia, ambavyo vitu vingine unaweza usivione, ukasababisha magonjwa ambayo hayaelezeki. Uchungu tu unatengeneza kitu ambacho hujawahi kukiona. Yaani uchungu unaanzia katika nafsi, lakini baada ya muda unatokeza nje kuonyesha ishara kabisa huyo mtu ana uchungu. Mfano, mtu umemwandalia chakula anashindwa kula kwa sababu tu ya uchungu. Kwa hiyo zile hisia zinakuja kuleta madhara katika mwili wake alionao. Mwingine, mfano nikaona kuna mtu mmoja alikuwa na changamoto yeye tangu ameingia kwa miaka kama 4 katika kazi yake. Wenzake wanakuja leo, kesho yake wanapandishwa cheo, yeye hajawahi kupandishwa cheo. Ndani yake akawa na maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu alipotengeneza uchungu, akaandika kimeseji kwenye familia yake kwamba mimi ninaomba msinitafute. Mimi msinitafute. Nimechoka. Kwa nini jamii inanifanyia hivi? Lakini kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Yeye kumbe alikuwa anaelekea kujiua sasa. Sasa sikiliza, unaangalia ana kazi na kuna watu wengine wanatafuta kazi hawajapata, ila yeye pamoja na kuwa na ile kazi ameona wengine wanapandishwa cheo. Maumivu yamekuwa maumivu. Yalipofika level ya kutengeneza kitu kinaitwa uchungu, hatimaye sasa anafanya maamuzi magumu na mabaya, hatarishi, bila kuangalia wangapi wanamtazama, bila kuangalia vitu gani ambavyo vinaendelea, bila kuangalia huku nyuma kina nani wanamsubiri, ana watoto wangapi, ana mke. Akaandika hiyo message. Maana yake anaacha majukumu aliyokuwa nayo, anayaacha, sio anamwachia mke wake alee watoto. Akafanya maamuzi ya namna hiyo. Ni kitu kibaya. Je, unafanya nini ambapo ukiona wenzako wanapata kazi, wana drive miaka 4 wewe hujapata kazi na umesoma nao, unajisikiaje? Yale maumivu unayasikiaje? Je, unaruhusu mpaka yanatengeneza kitu kinaitwa uchungu? Na mtu siku zote mwenye uchungu, hata kama akikutana na hali nyingine ya kupata fursa nyingine, siku zote anakuwa hajiamini. Mtu mwenye uchungu anafanya kama kwa ajili ya kulipiza kisasi. Yaani ukianza kufanya biashara kwa ajili ya kulipiza kisasi, ukaingia ndoa ili ulipize kisasi kwa ajili ya kumuonyesha mtu fulani, elewa mwisho wake ni mbaya. Yaani ni maamuzi yasiyofaa katika jamii. Kitu cha msingi sana. Lakini natamani tuende kwenye maneno ya Mungu. Ukisoma vizuri vitu vya msingi ambavyo Mungu anazungumza, nimesema uchungu unaweza kusababishwa na vitu vingi. Mwingine ametendwa. Leo unakuta umeambiwa na kijana akwambia kuanzia leo mimi na wewe basi, uchungu unakushika. Inatokea maumivu yanakushika. Baada ya muda yanatengeneza uchungu. Unaona wanaume hawafai, wanaume wote huwa ni wahongo, wanaume wote ni wahuni. Mtu mmoja akaniambia kwamba unajua nyie wanaume tunawaona tu hapa, lakini haijalishi mmeokoka nyie, haijalishi eti mnaenda kanisani, nyie huwa ni wahongo, hamrizikagi nyie. Hivi vitu vimewekwa kwa watu kwa sababu tu ya yale mazoea na experience au ujuzi aliyopitia na changamoto za maisha na maumivu aliyoyapata. Anaweza akazungumza hayo kwa sababu tu ameona kwa kijana fulani au kwa mwanaume fulani. Kumbe sio wote, ni kitu ambacho hajui. Sasa hebu tuangalie maneno ya Mungu, tuangalie mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Alipitia changamoto nzito ambazo yamkini wewe ungezipitia. Umepata changamoto moja, wewe unapata shida, unatamani kujiua. Yeye alipitia zaidi ya moja. Kwanza kabisa, yeye alikuwa ni tajiri wa mali nyingi sana. Alimiliki watoto wazuri sana, alikuwa na mifugo ya kutosha, alikuwa na miradi mikubwa, project kubwa ambazo zinatoa uwezo mkubwa wa kifedha. Yaani alikuwa na uwezo wa hali ya juu katika viwango kama vya Tanzania, tuseme wale walio katika ranks ya kuonyesha kwamba ni mabilionea, na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Huyu anaitwa Ayubu. Katika Biblia inasema kwamba Ayubu alifika level ya namna, lakini pamoja na yote alikuwa anampenda sana Mungu. Yaani yeye zile fedha zake zilikuwa sio tu kwa sababu Mungu amempa, lakini yeye moyo wake ulikuwa sana kwa Mungu. Yaani pamoja na kuwa na fedha, pamoja kuwa na maisha mazuri, bado alikuwa anamwamini Mungu na kumtegemea katika maisha yake. Siku moja akajaribiwa, adui shetani akatamani aharibu vitu vyake, akapata ruhusa kwa Mungu, akasema haribu vyote lakini usiguse roho yake. Yaani maana yake usimwangamize, kumuua. Sikiliza, Familia ikaanza kuyumba, watoto wakafa, mifugo ikafa, biashara zote zikafa. Yaani kama leo una project yako, unasikia mradi fulani umeungua, nyumba fulani ambayo ilikuwa ina godown fulani au warehouse yoyote, mifugo imeondoka, imeharibiwa, inatokea yani majanga ya ajabu. Kila akikaa kidogo anapokea simu, kitu fulani kimeharibika, anasikia aisee, wale watumwa wako uliokuwa nao wanafanya biashara sehemu fulani wameuawa, wengine amekuta wamekufa ghafla bila sababu, anapata mshtuko, anapokea maumivu. Maumivu yakaendelea, maumivu yakawa maumivu, mpaka akatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Na sasa ukiongelea vizuri, ilifika hatua akauelezea uchungu kwa kiwango kipana zaidi. Hebu ukisoma katika ile Ayubu sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ayubu sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema hivi: laiti uchungu wangu. Huyu Ayubu anaongea baada ya kuwa amefika hatua sasa maumivu yametengeneza uchungu, anauelezea jinsi gani ulivyokaa. Anasema laiti uchungu wangu ungepimwa. Sikiliza, laiti uchungu wangu ungepimwa katika mizani. Kitu cha ajabu sana. Laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja. Mstari wa 3 anasema hivi, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa baharini. Unanisikia vizuri kwamba kama uchungu wake ungepimwa umekuwa kiwango kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba ni zaidi ya mchanga wa bahari. Ni kitu cha ajabu sana. Yeye alikuwa na uchungu ambao anashindwa kumwelezea mtu, kiasi kwamba ukiangalia mstari wa 3 anasema hivi, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Lakini pia anasema kwa hiyo maneno yangu yamekuwa haraka. Unaweza usielewe, ukienda kwenye Biblia Kiingereza anasema my words are swallowed up. Anasema maneno yangu ni kama yamemezwa katika uchungu. Yaani mfano, mtu amekuwa na uchungu kiasi kwamba hata uwezo wa kuongea vizuri hana. Ilifika kwa Ayubu. Kila kitu anaweza kumwambia ndio, au kingine akakaa kimya. Unamwambia nikusaidie nini? Amekaa kimya. Kwa nini? Yale maneno aliyokuwa anazungumza amechoka. Yale maombi alikuwa anaomba sasa anaona hamna tena. Yamemezwa kwenye uchungu. Uchungu umefika hatua ya kumeza mpaka maneno yake ya kuongea na watu na Mungu pia. Ameshindwa kwa sababu alifika hatua ngumu ya kimaisha. Yaani kama ni magonjwa ndio palikuwa pa kufikia kwa Ayubu. Kama ni mateso yalikuwa yamemtesa kweli kweli Ayubu. Hata mke wake pia akatamani tu bora huyu mzee hafi kwa sababu naona anateseka. Unajua kuna kipindi fulani ukiwa unauguza, wale wanaouguza wanajua. Wanafika mgonjwa anasema, aisee marehemu. Kwa kweli hata hivyo afadhali ameondoka. Unajua alikuwa ameteseka eh? Yaani ndio ilifika hatua kwa Ayubu, ameteseka. Kufa hafi lakini bado anaishi. Kufa hafi lakini bado anaishi. Alifika hatua ya kuteseka kuteseka mpaka akasema mstari wa 6 kwamba kama uchungu ungepimwa wangu, ungepimwa katika mizani, ungekuwa kama mchanga wa bahari. Kwa sababu sasa siwezi hata kuongea, maneno yangu yamemezwa, siwezi kutamka maneno yoyote. Yaani sina namna ya kuongea. Ukimwambia una shida gani, anashindwa kuelezea kwa sababu uchungu umekuwa mwingi. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya wanadamu tulionao sasa hivi. Vijana unatamani kufika mbali. Mtu mwingine ameumia, ameumia, ameumizwa, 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 ghafla ametengeneza uchungu. Hata nguvu za kuongea hana, hana kabisa. Inatokea kwa watu wengi kwa sababu hali imekuwa ikijirudia, ikijirudia, mateso yamekuwa yakijirudia, ikiongezeka, ikijirudia. Hatimaye hata nguvu za kuongea hana, hana tena. Unamwambia ndugu yangu nataka tuombe pamoja, naona kabisa utavuka katika shida yako. Moyoni anasema wewe, hii unajua hii muziki wa hii shida wewe. Huu muziki mwingine, hii shida nyingine. Yaani uchungu unaweza ukatengeneza kitu fulani ndani ya moyo kiasi kwamba maneno ya wai yakapotea kabisa. Unamwambia hivi, unajua hii shida yako itaisha. Unamwambia kabisa kumtia moyo mwenzako, ila mwenzako anakwambia ungejua huu muziki mwingine, huu muziki mwingine, hii shida tete, hii shida kuondoka hapa si kwa maneno tu. Unaona? Kwa hiyo uchungu unaweza ukasababisha madhara makubwa katika maisha. Na haya madhara ndio yanayosababisha leo tunaona vijana wetu katika taifa hawasongi mbele. Vijana wetu wanakaa pale walipo, wamekaa miaka 5 bila kupata ajira, lakini hatimaye wakaendelea kukaa hapo hapo wakisubiri ajira. Hatimaye wasipate hata kazi za kufanya. Kumbuka, unapokosa ajira, unajua kwamba hii ni fursa ya pili kuonyesha kwamba hiyo kukosa ajira nitaifanya kuwa fursa. Kwa sababu gani? Ndani yako najua hata kama nina maumivu ya kukosa ajira, ninaweza kutengeneza pia maumivu kama fursa. Nina uwezo wa kutengeneza mfumo mwingine wa maisha, mfumo ambao utanisaidia mimi sasa niweze kufika mbali. Kwa nini? Kwa sababu hata kama utakuwa umekosa ajira, Mungu aliye hai ameweka mawazo makubwa ambayo hayategemei tu ajira kuweza kukufikisha pale ulipo. Yanategemea uwezo wako wa kuwa karibu na kufananisha yale mawazo yako na Mungu. Ndicho kitu ambacho kitakusaidia wewe kufika mahali ambapo unaenda. Mungu atainua watu kwa ajili yako, lakini pia Kwanza kabisa, ondoa uchungu ili ufike katika hatima yako. Uchungu ni kitu kibaya. Uchungu ni kitu ambacho kinamfanya mtu hata anavyojibu unaweza ukajua kwamba huyu anajibu kweli ana uchungu. Ndivyo ilivyo kwa Ayubu. Hata ungekutana na Ayubu leo ukamuuliza hiki na hiki, anavyokujibu ungejua tu ana uchungu. Anavyofikiri, yani mawazo yake, akili yake iko chini. Mfano ukikuta mtu ambaye ametendwa vibaya, au tuseme katika mahusiano vijana, mfano wengine wanasema kama ni kijana wa kiume amepigwa kibuti, au mwingine kama ni wa kike ameumizwa. Siku zote hata anapokuwa anaongea, jinsi anavyotamka, anaongea mambo ambayo saa zingine negative. Mwingine anakwambia haya mambo ya mahusiano, hakunaga mahusiano duniani wewe. Unafikiri duniani kuna ndoa wewe? Hakuna ndoa. Usione tu anazengua hawa, hakuna ndoa. Ni kwa sababu tu yale maumivu yamekuwa uchungu kiasi kwamba hata anapotamka yeye anaweza akajiona iko sawa, lakini kumbe yanayotamkika yanatokana na kilichojaza moyo. Ndio maana katika Biblia inasema kwamba kila kinachomtoka mtu ndicho kimeujaza moyo wake. Na moyo ni sehemu ambayo tunasema ni kama replacement, kwamba kinachokuwa ndani ya moyo ndicho kinachotoka, na kinapotoka kinaacha gepu, kinachoingia tena ndicho kitachotoka. Kwa hiyo moyo unajaza vitu ambavyo baadaye vinabidi vitoke. Kama moyo ukijaza uchungu, utakuja kutoa matusi nje. Kama ukijaza uchungu, utakuja kutoa kulipiza kisasi. Kama ukijaza uchungu, unaweza kuja kufanya mambo ya ajabu, hasira za ajabu. Unakuwa na hasira hasira mpaka watoto unashika mtoto unatupa kule. Yaani kwa hasira unachukua kitu chochote unampigiza mtu. Yaani ni maisha yasiyofaa na unatamani ufike mbali. Maisha yasiyofaa kama haya, uchungu unaweza kusababisha hata ukajibu watu wenye msaada kwako vibaya na ukawapoteza. Uchungu unaweza kusababisha mahusiano kuharibika. Mfano, mtu mkubwa anakuuliza jambo hili mbona ulifanya hivi, ilikuwaje? Umeshaanza kwa najua tu una mpango na mimi. Najua mtu anakuuliza kwa upole, hivi kwa nini umefanya hiki kitu? Unalipuka kwa nguvu. Najua tu unaniwazia mabaya. Yaani mimi nimeshajua nyie wanaume, yani unajua nini? Ni kitu ambacho kipo katika maisha. Tusipokishughulikia kinaonekana ni kidogo, ni kidogo. Tusipokishughulikia, uchungu usiposhughulikia unaleta majanga makubwa ambayo hayawezi kuelezeka. Yanasababisha maafa makubwa kuzidi magonjwa mnayoyaona. Uchungu. Uchungu, watu wanalipiza kisasi. Uchungu, watu wanafanyiana vibaya. Uchungu, nilikuwa napata mtu mmoja tumemwombea amepona, anasema mimi kabla ya kuokoka nilikuwa mchawi. Na kuna familia fulani ilinifanyaga vitu vibaya, nikasikia uchungu nikasema nitawaharibu. Akawafanya wote mataila. Uchungu tu. Uchungu umesababisha mtu ameenda kufanya kitu kibaya ambacho hakujua. Sema tu kwa sababu alikuwa hajaokoka. Baada ya kuokoka akasema naamua kuwasamehe na nimewaweka wazi na wamekuwa vizuri, wakarudi kuwa sawa. Nisikilize, uchungu unasababisha wewe kufanya maamuzi yasiyofaa. Ndio maana mtu mmoja akasema kama unafanya maamuzi, usifanye maamuzi kama una uchungu na usifanye maamuzi kama una furaha. Fanya maamuzi ukiwa katika hali ya kutulia na uko katikati katika viwango vya kihisia. Ni jambo la msingi sana. Mtu mmoja akasema ukitaka watu wachange sana kwenye kamati za harusi, waandalie chakula kizuri wafurahie, wape soda wafurahie, watafanya maamuzi ya ghafla mazuri sana kupitiliza. Lakini pia ukitaka kuona watu wanafanya maamuzi ya ajabu, waumize, waumize, waumize. Atachotoa. Au siku moja mtu anaweza hujawahi kuona anatoa tusi, lakini siku umemuumiza akatulia, ukamuumiza siku nyingi, maumivu yakaanza uchungu, ataja kuja kuongea mdomoni, hutaweza kujua kama ni yeye anaongea. Kwa nini? Maumivu yametengeneza uchungu. Ni kitu cha msingi sana kukijua. Ndugu yangu unanitazama na kijana unanitazama, Mungu anataka uyaondoe hayo mambo ndani yako. Uliumizwa sawa, inajulikana, lakini isisababishe uchungu. Uchungu ukiendelea kuwepo ndani yako, maisha hayataenda, hatima yako hutaifikia. Ni kitu cha msingi cha kujifunza na ni kitu cha msingi cha kushughulikia. Hebu tuangalie visababishi vichache vya uchungu. Tumesema hisia za maumivu zikitoka ndani ya mtu zinaweza zikasababisha yafuatayo. Moja, zinaweza zikawa zinasababishwa na vitu vifuatavyo. Huo uchungu unaweza ukaja ndani ya mtu ukawa umesababishwa na mtu kuibiwa haki yako. Mfano, ana haki ya kuolewa, hatimaye ameibiwa ile haki. Au mwingine ana haki ya kupokea nyumba, lakini nyumba imechukuliwa, ameibiwa. Maumivu, uchungu. Ameonewa, haki yake hajaipata, uchungu. Kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinasababisha uchungu ni makwazo. Mtu anakwazika, yani mtu fulani amemfanyia kitu kibaya. Nyie wadada, Mwingine anajua kabisa amekuibia mwenzako ambao ulikuwa unafikiria kwamba ndio mtakuja kuoana kuwa na maisha, amekuzunguka. Hata pia katika maisha ya maendeleo na biashara, mwingine kakuzunguka nyuma, kakupitia kwa juu, unasikia maumivu, lakini maumivu yakitengeneza uchungu ni kitu kikubwa. Lakini pia makwazo haya yana viwango mbalimbali. Makwazo haya ukiangalia vizuri, kwa wewe ambaye unatamani kujifunza kwa habari ya kuondoa uchungu, makwazo ni kawaida katika maisha ya wanadamu. Jifunze hicho kitu. Makwazo ni kawaida katika maisha ya wanadamu. Mfano, anaposema Yesu mwenyewe katika Luka 17:1 anasema hivi, akawaambia wanafunzi, makwazo hayana budi kuja. Yaani kama wewe unataka kufika kwenye hatima yako, yani mapambano kwa watu, yule rafiki yako kukutenga au mwenzako kukuacha, ni kitu cha kawaida ili uweze kufikia hatima yako. Yaani kama unataka kufika mbali na kama una maono makubwa, makwazo ni kawaida katika mtu yule, isipokuwa yeye ana maono makubwa, ana uelekeo. Lakini kama unaelekea njia ya kufikia kwenye hatima yako, elewa kabisa makwazo hayana budi kuja. Kama Yesu anavyozungumza, makwazo hayana budi kuja, isipokuwa ole wake yanayokuja kwa sababu yake. Unajua kwa nini anamaanisha hivi? Anasema kuna makwazo mengine ambayo watu wanaleta wenyewe. Mfano, mtu ameamka asubuhi ni mdada, amejiangalia kwenye kioo anajiona ni mbaya. Ndani yake anajisikia sio vizuri, hajisikii vizuri. Kesho yake anaamka, anajipaka mafuta, anajitengeneza vizuri, anajiangalia kwenye kioo anajiona ni mbaya. Unajua kuna makwazo mengine mtu anajitengenezea mwenyewe. Anajiona kama hafai, hivi kwa nini niliumbwa hivi? Hivi kwa nini sina shape? Mwingine anasema hivyo, hivi kwa nini siko hivi? Ghafla inatengeneza, ikitengeneza hali fulani ya uchungu ndani, anakuwa anajiona hafai. Hivi mimi ni wa kuolewa kweli? Mimi sijui kama nitaolewa. Kwanza hebu niangalie. Hivi mimi nani anaweza akanifuata mimi? Ni vitu ambavyo ametengenezwa baada ya kuwa na yale maumivu madogo madogo. Kajitengeneza mwenyewe. Ndio maana anasema isipokuwa ole wako yanayokuja kwa sababu yake. Mwingine amesababisha mwenyewe tu makwazo kuja. Lakini tunasema afadhali yule makwazo yanakuja si kwa sababu yake. Unaona? Yanapokuja kwa ajili ya kumuinua katika kipindi kingine, yanapokuja kumuinua katika level nyingine, uelewe kabisa haya makwazo yataweza kumvusha yeye kufanya vizuri katika hatima yake. Tunajua kabisa kwamba wewe unapokuwa unaelekea kufikia hatima yako, kuna vitu vinavyokuja mbele yako ambavyo ni vya kawaida. Makwazo ni kitu cha kawaida. Lakini pia makwazo hayo hayo ukiangalia vizuri, anasema yanaweza yakatengenezwa na mtu mwenyewe. Ndio utakuta mtu ana hasira au mwingine ameumizwa na mtu, ameshindwa kuyatoa yale maumivu, umeyatengeneza mwenyewe. Ulibidi uhakikishe unamuita mwenzako, unaongea naye kwamba ndugu, umenikwaza, ndugu, hujanifurahisha bwana, nimekupa kazi umeshindwa kuifanya kwa masaa 12 tuliyokubaliana, nimesikia maumivu kwamba umenidharau. Lakini pia mke wangu, kama ni kwenye ndoa, mke wangu hujanifurahisha, nilikwambia kufanya hiki kitu, mbona umefanya hivi? Mnawekana sawa, uchungu usije ukazaliwa. Ndio maana vizuri nikisoma baadaye, nikisoma katika ile katika Ibrania, kitabu cha Ibrania 12:15, Biblia inasema wazi. Ibrania 12:15, kuna vitu Mungu anazungumza. Tukisoma vizuri Ibrania 12:15 inasema hivi. Ngoja nisome vizuri uweze kunisikia. Anasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Shina la uchungu, narudia ili uweze kunielewa. Shina la uchungu lisije likachipuka na watu wengi wakatiwa unajisi katika hilo. Anasema hivi, mjihadhari mtu asipungukiwe neema. Na hapa naongea hata na watu wa kanisani. Msifikiri kwamba uchungu ni kwa watu ambao hawako kanisani. Hata kanisani huko kuna vikwazo, tena ni vikubwa. Hata huko kwenye biashara ndio vimejaa. Mtu anakufanyia kitu asubuhi asubuhi. Mmoja alikuwa ananiambia niko kwenye biashara fulani mwenzangu, naamka asubuhi saa 11 namkuta mtu yuko nje, amevua nguo zote, anafanya vitu vya ajabu pale. Unaona? Mbele ya duka lako, ndani yako unajisikia maumivu. Unaona? Baada ya siku mbili siku tatu, mwisho yale maumivu yanakuwa uchungu. Unatoka kwa ghafla unaanza kupambana naye kwa mikono na miguu na kila kitu. Mwisho unaanza kulipiza kisasi. Maumivu yale ya kufanya utatue kwa hekima matatizo ulionayo, hapo ndipo utaenda vizuri. Lakini maumivu kiacha yakatengeneza uchungu, kinachotoka hapo kimeujaza moyo wako, na maumivu yanakaa ndani ya moyo, yakiondoka yatasaidia kutotengeneza uchungu. Maana uchungu unaweza kuletea madhara ya wewe kurudi nyuma, madhara ya hasara, madhara ya magonjwa ambayo ni kawaida. Magonjwa yatatokeza kwako. Unashangaa ugonjwa umetoka wapi, kumbe umesababishwa na uchungu wa muda mrefu. Ndicho kitu cha msingi ambacho inabidi ujifunze. Makwazo yanapoibuka unapopanda viwango vingine vya kimaisha. Makwazo pia yanasababishwa na mtu anapopanda Grade nyingine. Wewe unatoka kutoka darasa hili kwenda darasa lingine, lazima kuwepo na mtihani. Hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukianza kukutana na vitu kama hivyo, umetengwa, umetendwa, umeumizwa, ukayabaki na hayo maumivu, yatakuharibia maisha yako unakoelekea. Ni kitu cha msingi sana. Tujifunze kutafsiri haya makwazo yana namna gani katika maisha tulionayo. Ukijifunza kutafsiri itakusaidia sana. Lakini pia cha mwisho, mtu mwenye maono makubwa, maumivu ni sehemu ya maisha yake. Jamani, naomba niwape mfano mmoja. Mnamkumbuka mtu anaitwa Yusufu aliyekuja kuwa waziri mkuu? Hapa katikati alipitia nini? Yaani kabla hajawa waziri mkuu, hapa mwenyewe alisalitiwa na ndugu zake. Haya, aliuzwa. Cha pili. Tatu, alipelekwa gerezani. Nne, akawa house boy. Tena mtumwa asiyelipwa. Wewe hizo zote ni unapitishwa wewe ambaye umeandaliwa kuwa waziri mkuu. Hebu nikuulize wewe umepitishwa huko, huwa unazungumza nini? Wewe umepitishwa huko, huwa unaona picha yako mbele? Huyu mtu alikuwa mnyenyekevu kwa sababu alikuwa anaona mbele yake kwamba kuna kitu kikubwa Mungu ameniandalia. Anapitia katika changamoto zote, lakini bado anajua huko mbele yake kuna kitu kikubwa. Alikuwa mwepesi kwa kuyaondoa maumivu, kusamehe ndio kitu cha msingi. Naomba nikwambie kitu hiki ninapomalizia ujumbe wangu siku ya leo. Ondoa maumivu, ondoa uchungu unaosababisha wewe usifikie hatima yako. Uchungu unawezekana umesababisha yale unayoyaona leo. Uchungu unaweza kusababisha wewe uonekane vile tunavyokuona. Uchungu unaweza kusababisha wewe unajiona uko sawa, kumbe maisha yako hayako sawa kabisa. Ondoa uchungu. Wewe ni mama umefanyia kitu kibaya, ondoa uchungu. Wewe ni baba umefanyia kitu kibaya katika nafasi ya kazi. Wewe ni kijana hujapewa haki yako, ondoa uchungu. Sawa, maumivu ni kawaida kwa mwanadamu, lakini yasifikie hatua ukawa na uchungu. Utafanya majanga, utasababisha maasi ya ajabu sana. Mungu naye anatamani uondoe uchungu ili sasa lile shina la uchungu lisababishe kila mtu kuharibiwa na uchungu wako. Maana kama Ibrania anavyosema 12:15, anasema shina la uchungu lisije likaenea na watu wakanajisika. Kwamba uchungu unasababisha kuambukiza roho ya ajabu sana. Uchungu ni hali fulani ambayo inaweza kutoka kwako ikamwambukiza mtu. Mtu mwenye uchungu akikaa na mtu asina uchungu, ghafla na mtu asina uchungu, naye anakuwa na hisia za ajabu ajabu za uchungu ambazo hazielezeki. Anaweza akakwambia ofisi hii mbaya, naye anaanza kusema hii kweli mbaya, huko hajawahi kufanyia chochote kwa sababu mwenzake ana uchungu. Tujifunze kuyaondoa maumivu, tujifunze kuondoa uchungu. Kama tunataka kufika mbali, Mungu anatamani nasi tuondoe uchungu ili apate nafasi na yeye katika moyo. Maana Mungu yeye shida yake anataka kuangalia moyo wako na nini, ili naye aingie katika moyo wako, na ukiondoa uchungu atapata nafasi ya kuingia katika moyo wako. Kama umenisikiza kuanzia mwanzoni, umenielewa, unayenitazama hapa, unatamani maombi, nitakuombea. Hizi namba zinazopita hapa chini, ninakuomba kabisa nipigie simu tufanye maombi pamoja. Lakini ninakuombea kwa jina la Yesu, uchungu uondoke. Ninakuombea sana, huo uchungu ulionao uondolewe sasa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe salama. Lakini pia kama unataka kumpokea Yesu, nipigie simu, nikupe maelekezo machache ya kufanya. Nipigie simu nikuombee, nipigie simu nikuombee, nipigie simu nikushauri. Una changamoto yoyote nikushauri, nikusaidie. Tunatamani sote kufika katika hatima zetu. Mungu ameweka kitu ndani yangu ili wewe ufike mahali sahihi. Ninakupenda sana. Tukutane tena katika kipindi cha wiki ijayo, majira kama haya, masaa kama haya, kwa utukufu wa Mungu. Kwa majina, kwa ambao umefikia katikati ya kipindi, naitwa Jackson Kaberwa, napatikana hapa hapa Dar es Salaam. Naomba uendelee kuangalia vipindi vingine hapa hapa Rabbi TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama unataka kusupport kipindi hiki ili tuendelee kurusha vipindi vingi zaidi, support kupitia namba ambazo zinakuwa hapo chini au nipigie simu. Mungu akubariki sana. Vijana tunatamani tufike mahali ambapo Mungu anataka katika hatima zetu. Amina.